Bwana Yesu asifiwe. Lakini ngoja nitumie tu dakika 20. Unajua sisi kule nyumbani tuko na misemo inasema paka mwenye akili hamalizi panya nyumbani. Anaacha panya mmoja wa mbegu. Kwa hiyo unaweza ukafuga paka nyumbani ukakuta panya anapita, alafu paka anamwangalia tu. Unajiuliza kwa nini hawali mbegu? Kwa hiyo na mimi ni paka mwenye akili. Nikimaliza pointi zote hamtanialika. Sasa na mimi naacha panya wengine waendelee kuzaliana. Ndio ule mpango mliofanya wa kusema nije, ndio mpange. Haleluya, si ndio? Kwa hiyo dakika hizo 20 zitatutosha. Maana yake ni saa 12:20 tutakuwa tumemaliza. Amen. Alafu baadaye tutakuwa na dakika zingine 5 za kuitisha sadaka, zingine 5 za kumaliza. Kwa hiyo 12:30 sitakuwa sawa. Amen. Tumepatana. Na mimi leo sitaki niongee mambo mengi. Niliwaambia leo tutakuwa na part 2 ya mambo ya family. Kwenye ile part 1 nilizungumza wale ambao wanakumbuka kwamba kinachofanya familia nyingi ziteseke, tulisema zinateseka kwa sababu wamekutana na kitu ambacho hawakukitarajia. Yaani tulisema wanafamilia wengi waliingia katika familia wakiwa tayari wamekula faida kabla ya faida. Tulisema wanafamilia walianza kuishi na familia kichwani, alafu wakati umefika wa kuwa na familia akakutana na familia nyingine tofauti. Tulisema kwa mfano, mwanaume kabla hajaoa alikuwa na mke kichwani, kwamba mke wangu atakuwa anafanya hivi, atakuwa hivi. Aliyeoa sio yule aliyemuumba, alioa aliyeumbwa na mwingine. Amen. Wadada pia kabla hajaolewa alikuwa na kamwanaume kapole kastaarabu, sio kastinge, kanatoa pesa bila kuomba. Akiomba 1000 anatoa 3000. Alikuwa na kama mwanaume kanamtoa outing, shopping, yani mwanaume yuko sawa. Akaja kuangukia mikononi mwa mwanaume, hajui kuna shopping, kuna outing, kuna nini. Yani mwanaume hajui kuna kuvalisha mke, kuna kupeleka saruni, haelewi. Sasa ukiuliza hizi familia, kila mmoja anateseka. Kinachomtesa anakompea yule aliyekuwa kichwani na huyu aliye naye, ni watu wawili. Na bahati mbaya wanandoa wanajua katika vitu vigumu. Unajua ndoa ni kama kuitwa pastor. Kuingia kwenye uchungaji ni rahisi, lakini kutoka. Ndio maana usione wachungaji wengi, yani kazi imewachosha, lakini mlango wa kutokea haupo. Kuingia utumishi ni rahisi. Ndivyo ilivyo hata kwenye ndoa. Kwenye ndoa unaingia kirahisi tu, kutoka sasa. Japo wengine wamefaulu wakatafuta nani mlango wa nyuma wakabomoa wakatoka, lakini ni wachache. Wengi wetu bado tuko kwenye ndoa, lakini mindset ilishatoka. Niliwaambia kuna divorce za aina tatu. Kuna divorce ya kwanza ambayo watu wengi sasa hivi wanaiogopa, ile ambayo mnaenda kwa koti, mnaandika makaratasi. Zimebaki divorce mbili, ambayo ya pili katika hizo tatu ni ile ambayo kuna watu wameshakubaliana Wao wenyewe, watoto hawajui, wazazi hawajui, mchungaji hajui, lakini mke na mume wamekaa kwamba mimi na wewe hatuwezi kuendelea, we are done. Wame divorce silent, hakuna mtu anajua, lakini mule ndani ya nyumba wengine wamegawana na vyumba. Wale ambao nyumba zao hazina vyumba vingi wanalala kitanda kimoja, lakini walisha divorce. Kila mtu anaishi maisha yake. Watoto wanajua baba na mama wako okay, ukoo unajua mko okay, kanisa linajua mko okay, lakini nyie mnajua mimi na mwenzangu tulishaachana. Amen. Msiwaone watu wanasema si tunawaona mke na mume, lakini wengi walishaachana. Kilichobaki ni watoto tu wamewaunganisha, wako hapo nyumbani. Na ukiwaona wakati mwingine kwenye sherehe za ndoa nini, mmoja namuomba mwenzake, unajua nikienda peke yangu ni aibu. Mwenzie anasema ukitaka tuende wote unilipe. Anasema bora nikulipe kuliko niende peke yangu. Kwa hiyo anampa 10,000, ndio jamaa anakuja naye, mnawaona wamependana, kumbe 10,000 inafanya kazi. Wakimaliza ime expire. Watu wanaishi maisha hayo. Hiyo ndio divorce ya pili. Lakini kuna divorce ya tatu ambayo ndio hatari. Yaani mmoja anamdiriti mwenzake, anamfuta kwenye moyo wake bila kumwambia. Wewe unafikiri bado ni mke wa mtu, kumbe huyu unayesema alishakufuta. Wewe unafikiri niko na mke, kumbe huyo mke wako alishafanyaje? Amekufuta kwenye moyo wake, haupo, ila hakuambii. Lakini kuna vitu una notice kwamba mimi nimeachwa. Unashangaa ukiumwa hakuna mtu anakujali. Yaani unaweza ukawa umelala siku nzima, yeye ametoka kazi, badala ya kuona unaendeleaje, amefikia kwenye TV. Yuko tayari afikie kulisha kuku, sio wewe, kulisha mifugo, kwa sababu kwenye moyo wake haupo. Hujawahi kuona mtu ni mwepesi kufanya service ya gari, lakini sio service ya mke wake, sio service ya mume wake. Yaani hawezi kwamba mke wangu nataka sasa nikupeleke shopping, nikufanyie nani manunuzi, uwe na viatu vizuri, magari mazuri, nikupeleke hospitali ukapima afya, ucheki kama uko vipi. Lakini gari lake likilia ko garage. Wewe ukisema ko, anasema kunywa maji anasaidia, omba Mungu, omba. Yaani yuko tayari, yani upendo unahama kutoka kupenda mtu inaingia kupenda vitu. Amen. Sasa hiyo divorce ndio mbaya, ambayo yani umemfuta mtu moyoni. Ni vile watoto wapo, kuna vitu ningeongea, kwa sababu ukimfuta mwenzako ni ngumu. Hujawahi kuona kuna nyumba zingine walishafuta kabisa kukumbuka kifo cha Yesu msalabani, kwa sababu alisema kuleni kwa ukumbusho wangu, lakini walishafuta ukumbusho, haupo. Nilienda mahali nilimkuta mzee anasema tuna miaka 7 nasomaga tu kwenye Biblia ukumbusho wa Yesu. Na hawa watu miaka 7 sio kwamba hawaji kanisa, wako kanisa. Ukitaka majitu manafiki, watu wanafiki ni wale ambao kwenye ndoa zao wamedivorce, hawana maelewano, lakini wakiwa kanisani utafikiri malaika walisahauliwa wakati Mungu anaumba. Ni wapole, walisema kuleni kwa ukumbusho wangu, lakini walishafuta ukumbusho, haupo. Nilienda mahali nilimkuta mzee anasema tuna miaka 7 nasomaga tu kwenye Biblia ukumbusho wa Yesu. Na hawa watu miaka 7 sio kwamba hawaji kanisa, Wako kanisa. Ukitaka majitu manafiki, watu wanafiki ni wale ambao kwenye ndoa zao wamedivorce, hawana maelewano, lakini wakiwa kanisani utafikiri malaika walisahauliwa wakati Mungu anaumba. Ni wapole, ni wastaarabu, wanaimba, wana speak tongues, lakini miaka 7 kule nyumbani hakuna kinachoendelea. Ndio maana siku moja niliwaza ujinga, nikasema kama ingewezekana tungekuwa na namba ya shetani, tungekuwa tunampigia wakati mwingine kwamba shetani, uko wapi? Niko huku. Jumapili una nafasi? Unaweza ukaja uje utusaidie, kuna huduma. Huduma gani? Tuna meza ya Bwana. Sawa. Kwa mimi nitafanya nini? Wewe njoo tu, tutakupa kazi. Akifika wakati wa kulisha meza ya Bwana, anakuwa Bennett na pastor kumsaidia watu wanaostahili kushiriki meza ya Bwana. Yaani kila mtu, mchungaji anamuuliza huyu, anasema mpe huyo, hapana, huyo. Ay. Kuna watu sio tu kwamba shetani atakataa, ila kuna watu shetani atashangaa kwamba na huyu yumo kanisani. Unamwambia ndio mzee wangu. Wani church elder huyu, wa praise huyu, wa protocol huyu, Mkristo huyu. Yaani kuna watu shetani angeshangaa, angesema mmempaje cheo huku wakati hata kuzimu? Mnampaje meza ya Bwana wakati kuzimu na kwenyewe anakunywa damu za watu? Unajua tuko na watu kanisani ni wanafiki kweli kweli. Mama mmoja alipiga kelele kanisani, mume wake amepangwa kuhubiri. Unajua wakati mwingine wachungaji mkiandaa watu, ulizeni wake zao kwamba nataka mume wako tumpe nafasi ya kuhubiri. Unasemaje? Anaweza kukusaidia pastor kama umeishiwa mahubiri. Tukaimbe tutawanyike kuliko kutuwekea shetani madhabahuni. Hawa sasa pastor hakujua. Pastor anasema tunamkaribisha mtumishi wa Mungu. Mke wake akashangaa mume wake anainuka na Biblia. Akafikiri labda anampelekea mgeni. Akakuta yeye mwenyewe anasema tusome, tusome. Huyu anahubiri tupendane, tusameheane, tufanye. Mama hasira zikawa zinapanda. Maana nafahamu mume wake ni mpagani. Unajua familia zetu wanatujua. Kuna wakati unaimba hapa, familia yako wanasema hivi hili kanisa limekosa watu kabisa. Mpaka dada anaimba, mpaka kaka anaimba, mpaka huyu. Yaani nyumbani watu wanatujua. Alipohubiri mama alipiga kelele. Watu wa protoko wakamrukia. Kama unavyojua watu wa protoko, mtu akipiga kelele mapepo. Kwa hiyo wakajua toka tu, akasema sina pepo, sina pepo, pepo yule. Mzee mahubiri akaishia hapo. Akasema Bwana bariki neno lake. Lipi? Lipi uliohubiri? Pastor akasimama. Unajua wachungaji tukikupa kukuhubiri na sisi tutakuwa tumeandaa kwa sababu hatujui, maana wako wa Kristo ikifika wakati wa kuhubiri wanatoroka. Wakati alikubali Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi mpaka Saturday amekubali. Inafika asubuhi, umeamkaje? Salama. Ndio tunakutegemea. Nani? Wewe. Leo kumbe nisema nahubiri. Anaanza kutengeneza msiba. Nimepata msiba, sijui ni mnaumwa, sijui na kuhubiri hapa sio kitu rahisi. Ndio maana wachungaji tukikupa uhubiri na sisi tunaandaa. Mchungaji akasimama pale mbele, akamaliza. Wanaenda kumuuliza ofisini, mama ilikuwaje? Akasema, Pastor, ngoja nikwambie kuhusu kiumbe hiki. Hata mlipompa uzee wa kanisa nilishangaa kwamba mmekosa watu kabisa. Huyu yuko 1, 2, 3, Wanamuuliza yule bwana, anasema mwacha kae hapo, mimi sasa nimesimama. Kaa tu pale baba, mimi sasa nishasimama. Barikiwe sana baba, karibu sana. Anasema oh, unajua, oh, mimi haya anayosema mke wako, sasa mengine ni kweli, lakini mengine anaongezea. Kwenye familia watu wanateseka. Mkiona tunahubiri sana mambo ya familia ni kwa sababu experience nilionayo kutokana na watu wanaonipigia. Familia nyingi zimeoza. Zimeoza. Yaani ukiwaona watu wanaimba kanisani, wako vizuri kanisani, lakini nyumbani kumeoza. Nyumbani hakuna maombi, hakuna ibada, hawaelewani, wanalimana. Yaani amani wanaikuta kanisani. Ndio maana kuna watu tukiwaambia tunawaombea mwende kwa amani ya Bwana, wanajiuliza unatukimbizia wapi? Sisi hapa ndio tuko na raha, sisi hapa ndio tuna enjoy. Huku nako nikimbizia, unanikimbizia kwa Boko Haramu, mtu ambaye haeleweki. Maisha ni mabaya. Amen. Kwa hiyo divorce ngapi? Ya kwanza ya court, ya pili ya silent divorce, mmekubaliana nyie wenyewe, wachungaji hawajui, familia haijui, mmeachana hapo, kila mtu anafanya maisha yake. Ya tatu ndio mbaya, unamdiriti mwenzako wapi? Yaani hata ukimuona unaona kama takataka fulani hivi, na ni mbaya. Ndio maana ukisoma Waibrania mlango ule wa 13, kitabu gani? Mara tukisema Waibrania wengine hapo hawaelewi. Mlango ule wa ngapi? 13. Kama unaandika unaweza ukaandika toka mstari wa kwanza mpaka ule wa 6. Lakini mimi nataka nisome tu kale kamstari ka 4 ambako kanabeba maana ya hiyo mistari mingine. Kwa sababu ule mstari wa kwanza anasema upendano wa ndugu na ufanyeje? Na udumu. Lakini ule mstari wa 4 anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana washerati na wazinzi Mungu atawahukumia nini? Adhabu. Unajua ukisoma Biblia vitu vingi imeandikwa in summary. Anaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, hao wote ni akina nani? Unapaswa kuwatafuta hao wote. Ndio maana tulisema haya masomo ya leo ni ya familia, kwa sababu wote mko ndani ya wote. Ndio maana wengine wanasema sasa unafundishaje mambo ya ndoa na watoto wapo na vijana wapo? No, hawa ndio walioambiwa wote wanaopaswa. Tunaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, ndani ya ndoa kuna watoto, kuna baba na mama, kuna nani, kuna ndugu wanaokaa wote. Ndio maana wote katika wote kuna makundi manne wanaoitwa wote. Kundi la kwanza ambalo linapaswa kuiheshimu ndoa ni wanandoa wenyewe. Yaani baba na mama wanapaswa kuiheshimu ndoa yao, waipe value, waipe heshima wao. Na ili waiheshimu ndoa yao, kuna mambo matatu wanatakiwa kuwa makini nayo. Kwa sababu anaposema iheshimiwe, heshima inatafasiriwa katika matendo. Heshima sio, unajua kuna watu wanafikiria akisalimia watu hivi ndio heshima. Unajua kuna tofauti ya heshima na kuzubaa, ni vitu viwili tofauti. Mnaelewa kuzubaa? Kwa hiyo mtu anaweza akawa amezubaa alafu nafikiria na heshima au ni mpole. Heshima iko katika matendo. Ni kama vile tunavyosema upendo upo katika matendo, sio katika maneno. Kumpenda mtu sio kumuita honey, sweetie, sijui nini nini.
Kuna vitendo ambavyo ukimfanyia mwenzio anajua huyu ananipenda. Ndio maana nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikawa nawaambia ukisha oa au kuolewa, mwenzako hiyo sura yako hana haja nayo. Ukishinda muda mrefu dressing table, unajiweka, unafikiria eti nataka nipendeze, mme wangu anipende. Ngoja nikwambie ukweli wa mama, hatuna haja na sura zenu. Mimi namwambiaga mke wangu, na kupeleka saruni na kuvalisha nguo upendeze, sio kwa ajili yangu, na kupendezesha ukawatishie wanawake wenzako. Mimi sina shida naye. Ndio maana kitoka safari akarudi nyumbani, sina haja na viatu vyake virefu, toa. Sina haja sijui na vitu gani, toa. Hapo atavaa kitenge au na nini. Mimi kwangu muhimu ni ugali uwepo mezani. Kwangu ni chai iwepo mezani. Kwangu ni atandike kitanda nilale sawa. Kwangu chakula kwa wakati. Habari ya sura kawatishie wenzako. Mimi sina shida nayo. Hebu niambie wanaume, mniambie, unahangaika na sura ya mke wako leo? Ndio maana kuna wakati anatoka dressing table anakuuliza, vipi? Unasema, bwana tunachelewa, vaa viatu. Anakuambia, yani unaniona bwana. Yani sisi tulishatoka kwenye sura. Sura anaangalia mikono. Vipi? Sasa, oh. Okay. Na naonekanaje? Hey, we, leta hela ya nyama. Leta hela. Kwa sababu wamama mikono mitupu, angalia anavyokupokea. Utasikia upendo unahama kutoka sura kwenda. Ndio maana niliwaambia vijana jana, wadada wazuri utaishia kuwaita shemeji, kwa sababu nilikwambia ambayo yamemzunguka huyo mtu. Ndio maana nilikwambia kuna wanaume tuna sura mbaya lakini tumeoa warembo, kwa sababu hawa hawaangalii nani. Paka unajiuliza huyu jamaa alioa kamrembo haka hivi, aliroga, alifanyaje? No, kamama kaliangalia material. Kamama kakajua huyu njia ya kwenda choni haitaota majani. Huyu yani hata yuko vizuri nitakula, kwani sura yake nitakuwa nambeba mgongoni. Material, fanya kazi. Amen. Ndio maana unasema yani mimi Mungu naomba hajibu. Mungu anakujibu. Mungu kabla hajamletea Adamu Eva, bustani kwanza, matunda yawepo kwanza. Kuna wakati Mungu anataka kuleteka mwanamke, lakini anajiuliza nikikaleta pale kana kuja kuteseka, katakula nini, katavaa nini? Wewe endelea kupiga makofi kanisani. Amen. Heshima ipo kwenye matendo. Ndio maana kwenye heshima jitahidi, jitahidi sana kwa avoid mambo matatu ili ndoa yenu iwe salama. La kwanza ambalo ni muhimu sana, niliwaambia jana, ili ndoa yenu ikae sawa, Mungu atawale hapo ndani. Tukisema Mungu atawale ni lugha ngumu, lakini maana yake muwe watu wa ibada, watu wa maombi, watu wa chakula. Yaani habari za Mungu kwenu kiwe ndio chakula chenu. Ndio maana niliwaambia ndani ya familia yako, ukiona unaishi na kamama hakaombi, hakataki kanisa, unaishi na kasneki, hiyo ndoa haiwezi kusimama. Unajua kuna watu wanasemaga, mchungaji niombee, ndoa yangu inanisumbua. Mimi nawaambia msisumbue wachungaji. Na waulizaga swali, ndoa inakusumbua? Hamuelewani? Mnafunga mara ngapi kwa mwezi? Hapana. Mnaenda kanisani? Hatuendi. Si mna nani? Sasa kama we ni family ya shetani, unataka sisi tukusaidie tuvunje nguvu za giza, wakati nguvu za giza ni familia yenu.
Maana kama huji kanisa, hutaki maombi, hutaki nini, unataka tukuombee tukupe amani. Amani itakaa wapi? Amani ili ikae kwenye familia yenu, kuna sofa. Sofa inaitwa maombi, inaitwa ibada, inaitwa roho ya kutoa, inaitwa roho ya injili, inaitwa roho. Hizo ndio sofa amani inakaa. Unasema mniombee mchungaji, ndoa yangu iwe na amani. Huyo Bwana wa amani asipopata nafasi ndani yako, usisumbue wachungaji. Kuna mmoja aliniambia uniombee, hatuelewani na mke wangu. Nikamwambia mara ya mwisho kwenda kanisa nini? Huu mwaka wa 6. Nikamwambia pambana na hali yako. Akasema mchungaji, sasa hizo sio lugha za wachungaji. Akasema hapana, mimi sitaki kutania. Yaani Mungu mwenye huyu unayesema niombee, si ni Mungu? Kwani hakujui? Hakujui kwamba uendi kanisa? Unatembea katikati ya mvua bila mwamvuli, unaomba nikuombee usiroe. Yaani unataka amani, mtafute huyo Bwana wa amani. Huyo Bwana wa amani Yesu Kristo akae hapo kwenye familia. Yaani familia yenu iwe na hofu ya Mungu, watu wa ibada, watu wa mna hofu. Mungu akikaa katikati yenu ni ngumu kufanya mambo mengine ya hofyo. Hivi niambie, mmetoka kufanya maombi, utamfokea mwenzako? Mmetoka kuomba na kufunga, utamnyima mwenzako? Namaanisha chai. Ukiona watu wananyimana chai, pepo lipo katikati. Kwa sababu chakula kisicholiwa na mwanadamu kitaliwa na mbwa. Chakula kisicholiwa na mwanadamu kitaliwa na nani? Kwa hiyo ukiona mwenzio anakunyima, kuna mbwa inakula. Sio maneno yangu, huko nje kuna mbwa nani? Si Biblia imesema huko nje kuna nini? Sasa kama ndani unakataa kisiliwe, si manake kinaliwa na? Usifikirie mwenzio anakunyima hivi hivi, kuna pepo limeteki hiyo nafasi. Ndio nashangaa mtu hataki mume, anaota kila siku anakunywa chai. Anakunywa na nani? Na mapepo. Kwa sababu haiwezekani hivi hivi. Yaani mwenzio mmetoka mbali, mlioana mbali, ghafla unaanza kusema sisikia appetite ya chai. Appetite imeenda wapi? You know, sometime nakuwa na mawazo sometime. Chukua kikombe peleka mdomoni uone kama chai haishuki. Naongea na Wakenya. Naongea na Wakenya hapa. Mna bahati muda wenu umeisha. Mnasema? Niendelee dakika ngapi? 10. Si ndio nataka niache panya. Ili nikirudi ndio nimalizie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo heshima, be careful. La kwanza, ili heshima yenu ikae, Mungu kwanza katikati ya familia. Umeacha kanisa, umeacha amani, umeacha upendo, umeacha maelewano, umeacha nini, umekaribisha vurugu, umekaribisha madivosi, umekaribisha kutokuelewana na kila kitu. Ukiacha kanisa, umeacha ibada, umeacha maombi, usitegemee ndoa yako itakuwa na amani. Ndio maana nilikwambia kama kuna kitu mama kisisitize kwa mume wako, Unamkodishia na bodaboda na teksi na tukutuku kumleta kanisani, asiache ibada. Hofu ndani ya mume wako ndio itafanya pesa yake uzitumie wewe. Kama mume wako hatakuwa na hofu, pesa zako zote zitaenda mpango wa kando, kwa sababu shetani anachokitafuta, akiondoa Mungu ndani yako, akili yako yote inakamatwa, na ikikamatwa anaitumikisha yeye. Ndio maana Biblia inasema mapepo yalipomkamata Mgerasi yakamfukuza nyumbani, yakampeleka makaburini, akawa narara huko anajichanachana, sio kwa akili zake, mpaka alipokutana na Yesu. Biblia inasema Yesu alipomfungua wakamkuta amekaa miguuni pa Yesu, ana akili zake. Manake kabla ya kuwa miguuni kwa Yesu akili zake zilichukuliwa. Wewe unafikiri mume wako ni akili zake? Anaacha watoto wako, anakuacha wewe unayemfulia na kumpikia. Salari yote inaenda kwa mpango wa kando, kulisha watoto wa mpango wa kando, kila kitu cha mpango wa kando. Nyie ndani wakati mwingine mnakosa stima, mnakosa wifi, mnakosa vitu mbalimbali, lakini watoto wa mpango wa kando wanachagua nyama. Watoto wako wanasukumana na sukuma mpaka kura sukuma mwezi mzima, kura maharage mwezi mzima. Yaani tutoto tunatembea na keyboard. Keyboard zinalea tu moto. Walimu shuleni wanapata tabu madarasani, anafundisha chumba kimejaa harufu ya maharage, harufu ya nini. Kuna wababa wengine ni vile hatuna mamlaka. Tungekuwa na mamlaka, kamata hilo lizee, funga kamba, piga kabisa, akili zirudi. Yaani unaterekeza familia yako. Baba kiacha ibada, utateseka mama, utateseka. Na baba ukiishi na kamama kameacha ibada. Hey, unajua wanawake ni wapole, hawana nini, lakini akikamatwa na shetani, shetani mwenyewe anamshangaa vitu atakavyovifanya hapo nyumbani. Kamama kakivurugika. Hey, ndugu, usifikirie watu wameenda Mombasa wanapenda. Usifikirie watu wameenda Naivasha kutafuta kazi kwenye maua wanapenda. Kamama kakichachamaa, utajipeleka polisi, boru kalale na wafungwa. Sio maneno yangu, Biblia inasema heri kulala kwenye kona yani kuliko kulala pamoja na mwanamke mgomvi. Sasa unafikiria ni rahisi kulala kwenye kona ya nyumba? Msiwaone wa mama hawa. Mama ni mpole ukimweka sawa, akakaa sawa, hana stress, hana nini. Mbona utaipenda familia yako? Kachachamae. Omba Mungu sana aondoe kiburi kwenye ndoa yenu. Kiburi kwenye ndoa yenu. Bila ule unyenyekevu, utu wema ndani. Nataka nikwambie, kiburi kikitawala, heshima lazima itoke. Na kiburi mara nyingi kinasababishwa na mambo makubwa mangapi? Kiburi kinasababishwa wakati mwingine na mafanikio ya fedha. Umewahi kuwaona watu ambao wanapendana kabla hawana hela sana, zikiingia hela zikatangulia kwa mmoja, kwa sababu pesa ina milango. Kuna wakati inaweza kuingilia mlango wa mama, mwingine mlango wa baba. Ikiingilia mlango wa baba ndo anaanza kuona ubaya wa mke wake, miguu, sijui kichwa, masikio, ana macho kama ya nini. Yani pesa, kiburi cha pesa kinaanza kusema huyu sio type. She's not my type. Na zikiingilia upande wa baba na yeye nani mama, unajua hakuna kitu hatari mama kikuzidi kushika hela. Mama kikuzidi kushika hela, utakimbia nyumba. Kwa sababu kana kugeuza unakuwa ndio house boy. Akiondoka nasema ufue nguo, uoshe vyombo, ufanye hiki, ufanye. Ukitaka kusema ha, ha.
Ndio maana nawaambia wanaume, tafuteni hela. Hivi viumbe nimekwambia hakijawahi kupenda sura. Ili akuheshimu ayaone matirio. Kijana mmoja niambia, baba, niombee mke wangu, kwa kweli haniheshimu. Nikamuuliza unafanya kazi gani? Ah, kwa sasa sina kazi, nipo tu nyumbani. Kwa hiyo anayelipa renti ni yeye, chakula ni yeye, kila kitu ni yeye. Nikasema ndio akuheshimu. Nikamwambia nani aliyekwambia wanaheshimu maiti? Nobody can respect dead body. Uliwahi kuona mtu ambaye anaheshimu maiti? Mwanaume uko hapo tu umekaa hujishughulishi, huwezi kuosha viatu vya watu wakupe hela, uchome mahindi, uzungushe miua, ukafanye uoshe manguo ya watu upate hela. Upo tu nyumbani unagaragara hapo, mama analeta chakula, wewe unasubiria surprise. Leo tunakula nini? Wali nyama. Wali nyama. Mwanaume mzima, mke wako anafanya kila kitu, alafu unategemea, yani humo ndani una kazi moja tu. Kwani mimi nimesemaje baba? Bishop, unataka kunisingizia? Mimi nimesema kwake imebaki kazi moja tu. Hebu niambie hiyo kazi moja mwenzio ataweza wakati anahangaika, narudi amechoka, amehangaika peke yake. Mwisho unapewa timetable. Timetable hapo unapewa hapo, unaandikiwa Saturday to Saturday. Amen. Kiburi kikitawala, hiyo familia haiwezi kusimama. Hakuna familia imewahi kusimama na mtu mwenye kiburi yuko ndani. Kwa sababu wote wenye kiburi kuishi nao wako complicated sana. Kwa sababu kiburi kinapofusha macho, huoni mazuri ya mwenzako, unaona ya kwako tu. Ndio maana unaweza ukakuta mwanaume anasema mke wangu ni mzigo, hana kazi yoyote. Unamuuliza hana kazi yoyote? Una watoto wangapi? Watano. Hey, kweli mke wako hana kazi yoyote? Yaani watoto wote watano ulibeba mimba wewe? Hapana. Ulienda leba? Hapana. Ulinyonyesha? Hapana. Unawapikia uji nani? Hapana. Una nini? Hapana. Sasa hapo nani mzigo? Yaani kuacha hicho 1000 chako 2000 ndio unafanya, umefanya kila kitu. Mama anaosha nguo za watoto, anawapikia, anasafisha nyumba, anawapeleka shule, anawapokea, anawaweka. Wewe unatoka tu kazini huko, kiburi kimekujaa. Pole na kazi. Nikupekee chai. Yaani unawaona wenzio hapo nyumbani wamekaa hawana kazi. Tutoto tumeng'aa, tumevaa, tumekula, tumelala. Huwezi ku appreciate. Hey. Alafu tunasema wanaume wenye akili wanyoshe mikono, na wewe unanyosha. Huna akili kabisa. Huwezi ku appreciate hawa watoto wanaokushika magoti, daddy, daddy, uliwatoa kwenye ATM ya wapi? Ako kamama kalikoma, kamebeba mimba, kanatembea kama gari limepata pancha, kanarara staili moja, watoto wako watoke, kanaenda leba, kanaongea Kiingereza na Kifaransa, watoto watoke. Alafu leo unamdharau mke wako, we jinga kabisa. Unajua wakati mwingine lazima tukwambie ukweli. Na mimi ndio mbabe wako ambaye naweza kukuambia yote. Hawa wachungaji wanaogopa utamnyima fungu la kumi, utamnyima sadaka, utamnyima nini. Mimi unaninyima nini sasa? Unaninyima nini? Na wote mnanisikia mtandaoni, hamtumi hata hela. Sasa nikuonee huruma ya nini? Nikuonee huruma unanisaidia nini sasa? Mimi bora nikuchane, nikwambie ukweli, mwanaume wewe huna akili. Tungekuwa tunapima vichwa, tungekuwekea alama ya X. Hufai kwa matumizi.
Unakanyanyasa katoto ka watu. Kwanza kalikuonea huruma. Hata mali zenye ulizotoa hazieleweki. Hujajitambulisha vizuri kwa wazazi. Ulipeleka king'ombe kimekonda mpaka kama kinaenda kufia huko. Alafu ndo unakuja kumnyanyasa mtoto wa watu. Amekuzalia watoto. You know pastor, but haonekani vizuri. Ataonekanaje vizuri? Unamzalisha watoto asubuhi na jioni, alafu unategemea awe na umbo lile lile. Si wakati unakaoa kalikuwa safi. Mitoto yako imemunyonya, ulimkuta saa 6 kabisa. Mitoto yako imenyonya zimekuwa chapati. Alafu unaanza kusema sasa hivi hajulikani. Si hajulikani kwa sababu ya watoto wako. Hiki ni kipindi cha mwisho. Ukisema kesho siji, na mimi sipo. Kesho niko na wachungaji. Kwa hiyo bora tumalizane mapema. Lakini haiwezekani unanyanyasa mwenzako, unamtesa mwenzako mpaka napata tabu. Nikisema hivi sio kwamba mama ndio malaika. Si nimesema hapa kwamba kuna tumama tukorofi. Kama mama kana tamaa utafikika na pepo. Yaani kila nguo kanunue, kila hiki kanunue. Yaani akajali kipato chenu, akajali pesa zenu, akajali. Sasa kakisha pata hera, tumama kakipata hera, utu tubibi kakipata hera, alafu wewe huna hera. Hakakumbuki kwamba na wewe ulikavumilia wakati wewe ukiwa na hera, kenyewe kalikuwa hakana. Ulikavalisha, ulikapeleka saluni, ulikafanya nini? Kenyewe kakipata hera. Kuna tumama hatari. Kana kiburi hako. Hey, kenyewe kanaheshimu wachungaji tu, be daddy, daddy. Mpaka mwanaume anasema, hey, kumbe huyu anakuwaga na heshima hivi. Mimi niliwaambia, mnaheshimu hawa wachungaji sio mbaya. Lakini huyu mchungaji hakusaidii kulea watoto. Hakusaidii kulipa renti. Hakusaidii Yusufu kufanya nini. Anayehangaika na watoto wako ni mumeo. Huyu mnakutana naye hapa tu, pokea baraka. Pokea. Pokea. Umetuma shilingi ngapi ndo nipokee? Unawaheshimu hawa. Tunapaswa tuwaheshimu watumishi. Lakini sio unamsahau yule anayehangaika na wewe. Mchungaji anaweza hata kukutenga na kanisa lake, lakini mumeo, mheshimu mumeo. Vile unavyomuita mchungaji daddy, na mume wako naye muite daddy. Unajua wanaume wanaumia unavyomnawisha mchungaji, umepiga magoti, yeye umesimama namna hii kama bomba ya manisipa ya nani. Mchungaji akikuita unapiga magoti unamsikiza, daddy, daddy. Mume wako unasema nini? Nini? Ongea haraka na haraka. Unadharau mumeo. Kuna tumama tuna kiburi, wenzio wanatafuta wanaume wanaomba usiku na mchana. We Mungu alikuonea huruma, kuoga hujui, kuvaa hujui, sura yenyewe imekataa. Lakini Mungu alikuonea huruma, alikupa ako kababa kamekuchukua. Kwani huna kioo ukijiangalia? Huoni neema ya Mungu? Kwamba nimeolewa kwa neema. Alafu bado una kiburi, una kiburi kwa mwanaume. Muda wenu mlioniongeza. Bado mnataka tufike wapi sasa? Mpaka saa 5. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mambo ukiyaondoa kwenye familia yako, familia itakuwa na amani. Amen. Uvivu wa kanisa ondoa, uvivu wa maombi ondoa, kiburi kiondoe, kiende. Utaiona faida ya kuolewa. Amen. Ya kuoa. Utaona mwenzio yuko vizuri. Lakini sasa kiburi kikitawala kinasumbua sana. Na mwisho, ili ndoa yenu iwe salama, kila mmoja awe mwaminifu. Kila mmoja awe nini?
Mwaminifu. Kuna wanandoa mnaumizana kwa sababu ya kukosa uaminifu. Watoto mnaumiza wazazi wenu kwa sababu ya kukosa uaminifu. Yaani katoto nakalea pako najiuliza, Mungu, ningejua nazaa huyu, si ningetumia family planning. Mtoto sio mwaminifu, anaiba hela mpaka za wazazi. Tutoto tunakariri mpaka password ya simu ya baba yake. Baba ameenda bafuni, pap, kameingia, pap, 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 kamehamisha hela, kamedelete message. Unakuja kuangalia salio 20,000 haipo. Alafu katoto kako hapo. Kuna watoto kuwalea mpaka neema ya Mungu ishuke. Shule hakataki. Ukikapeleka shule kako street huko, hakasomi, hakajui maumivu unayopata kutafuta hiyo fees. Uaminifu. Baba uwe mwaminifu. Hakuna kitu kinaumiza wamama kama kuishi na mwanamume ambaye sio mwaminifu, au wa baba kuishi na mama ambaye sio mwaminifu. Ni maumivu. Bora wakuibie makochi, wakuibie kitu gani, lakini mwenzako awe salama. Wakikuibia mwenzio, faraja itatoka wapi? Amen. Uaminifu kwenye nini? Kwenye ndoa. Lakini uwajibikaji, kila mtu awe responsible kwenye hiyo familia. Nimesema hapa kwenye ibada, watoto wasaidieni wazazi wenu hizo kazi. Lipa bili, lipa hizi bili ambazo wazazi wanalipa, stima, vitu gani, na wewe changia, usikae hapo kama nani mliokuwepo kwenye ibada. Tulisema kama kijana una umri wa kuingiza hela, husaidii chochote, wewe hapo ndani huna tofauti na nani? Na paka na nguruwe iliyoko. Maana ile mifugo haijui kuna kulipa stima, haijui kuna kulipa maji, haijui kuna kuleta chakula, yenyewe nini? Na wewe nguruwe anaunguruma, na wewe huko unasema daddy, huchangii chochote. Amen. Uwajibikaji. Kuna wamama pia wanafanya biashara na kazi na nini, lakini pesa ni yake, ya mume ni yao. Pako najiuliza, hivi Biblia iliposema nitakupa msaidizi, huyu ndio msaidizi huyu? Pesa zake ni zake, ila zako baba ni zenu wote. I say, mubarikiwe wamama mnaochangia bajeti ya familia. Wamama ambao mnawaonea huruma waume zenu, unamuuliza una hela leo? Hapana, weka mafuta. Una hela leo? Hapana, weka mfukoni ukikanyaga ndizi za watu. Una nini mtoto tumlipie tuto. Lakini kuna tumama kana hela lakini kanasema unaondokaje? Nyama, mboga za kwake ni za kwake, saruni nini, kamama kanahangaikia kichwa, kope nini, viatu. Hakahangaiki mtoto analipiwaje, nyumba renti inalipiwaje, pesa zake ni zake. Kama uko hapa, sikia aibu. Simama. Twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu wa Baba, twasema asante, twasema asante, twasema asante, ewe Mungu. Hebu mshike mkono jirani yako wa kushoto na kulia. Ombea familia yao wawe na amani. Ombea familia yao, Mungu aipe kibali, waishi kwa amani na kupendana. Mwombee jirani yako wa kushoto na kulia. Ombea maisha yake, ombea baraka ziwe pamoja naye. Ombea kila anachokifanya afanikiwe, ili familia yake ifike mbali. Baba, asante kwa sababu umetuleta hapa. Wabariki vijana hawa, wabariki wa mama hawa, wabariki wa baba hawa, wasaidie Bwana ndoa zao na familia zao.
Ziwe na amani, watoto wawe baraka kwa wazazi wao, wawe mafanikio kwa wazazi wao, wazazi wawe baraka kwa watoto wao. Kila mmoja Bwana Baba, mpe wajibu wa kujua kwamba familia yake inamtegemea, aishi maisha yaliyo na jaa hofu yako Mungu kwenye maisha yake, akuabudu ili familia yake ifaidike na uwepo wake. Baba, waponye watoto wako wale waliokuwa na roho mbaya ndani ya familia, wakaponywe, warudi wawe salama, watoto wafurahie uwepo wa wazazi wao. Baba, waponye ili kipato chao kiongezeke, kikaifanye familia ikanufaike. Sante kwamba Yesu umesikia, na kila familia ya hawa na wanaotufuatilia mtandaoni, kila mmoja ponya nyumba yake na familia, wakauone utukufu wako, wakafike mahali wakaseme kama Yoshua, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sante Yesu kwamba unaenda kujibu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Katika zile 12 tumegusa moja na hizo nani zake. Kwa zimebaki panya ngapi? 11. Kwa hiyo tutakuja kuzimalizia. Kama tutaandaa mkutano wa nje, maana mimi najiswitch kulingana na mkutano. Amen. Kama ni nje, injili itaenda. Kama ni kwa ajili ya familia zetu, tutapona. Chochote ambacho wazee watasema tufundishe nini. Kama ni injili, injili. Kama ni mafundisho ya familia, mafundisho. Tutafanya hicho. Wangapi wamebarikiwa? Amen. Sasa niulize kale kaswali ambako hamkapendi. Wangapi wana akili? Una akili timamu? Muulize jirani yangu, ndivyo mnavyoniona. Uliza jirani yako, mnaniona mimi niko na akili? Amesemaje? Amesema wanakuona kwamba unazo. Kama una akili, kuandaa hii mikutano ni gharama, sio gharama? Nani mwenye kusapoti hiyo? Sasa kama una akili, chukua sadaka nzuri. Yaani ukiona akili haziko sawa, chukua 50, 100. Lakini kama akili ziko sawa, chukua sadaka nzuri. Tusapoti pastor hii huduma. Lakini wako watu ambao walialikwa na pastor. Nafikiri yeye atawaalika yeye, si ndio pastor? Mimi nipokee tu sadaka. Wale uliowaalika ukawapa mwaliko kwamba karibu tu celebrate pamoja, pastor atapokea hiyo sadaka. Hapa mimi nayo isema ni ile sadaka ya wenye akili. Na wakati unachukua unamwangalia jirani yako kama anajishughulisha, ili ujue umekaa na mtu wa aina gani. Ukiona achukui sadaka, muulize zimo akili. Ukiona anaondoka anakimbia kutoa sadaka, wote waliokuwa wamekaa pale wamekimbia. Kuna mtu mmoja alisema kipengele kimoja kwenye kanisa kama wangekiondoa ningekuwa na furahi. Nikamuuliza kipengele gani? Cha sadaka. Yaani mtu kihubiri amesema sadaka. Sha. Ila huko anasema mniletee tena huyo mgogo aje. Nakuja kwa ungo. Hey, chukua sadaka yako sasa. Amen. Vijana wanakimbiliaga kushika vyombo, kupiga, kukaa kwenye mitambo, kwamba wao ndio sadaka yao. Mara chache sana kuwakuta mpiga keyboard, mpiga gitaa, fundi mitambo anakuja kutoa. Hey, mara chache sana. Oh, labda leo tuone muujiza wakipita hapo. Lakini mafundi mitambo mnafanya kazi nzuri, na wapiga vyombo mnafanya kazi nzuri. Na ningejua mnakunywa soda ningewanunulia crate ya soda. Mnakunywa mpaka mafundi mitambo? Crate moja huku wanauza shilingi ngapi soda?
800. Na mko wengi. Sina na praise watapoponea huko huko. Kwa ni wanunulie kreti kama 3 hivi. Sawa. Nikimaliza ibada mnione niwanunulie kreti. Amen. Chukua sadaka yako sasa. Inua sadaka yako juu. Baba, watazame watoto wako, wamekuheshimu sana. Wameheshimu kazi yako. Wanajua bila sapoti ambayo Mungu nataka itoke kwako, kazi hii haiwezi kwenda. Wametambua kwamba baraka walizopewa ni kwa sababu yao na kazi yako. Ndio maana sehemu ya hizo baraka wako tayari kuziachilia. Itazame sadaka ya kila mmoja. Wengine wanatoa kwa njia ya simu, wengine cash, wengine wako mtandaoni na wamepanga kutoa. Waguse huko huko waliko, wapokee hizi baraka kwa sababu ya hiyo sadaka wanayoiachilia kwenye madhabahu. Baba, bariki watoto wako. Tunaipokea sadaka yao kwa imani katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Amen. Kwa hiyo tutoe haraka haraka, alafu pastor atawaita wale ambao aliwaalika. Kama unatoa sadaka, na wale wengine tulichukua bahasha, tulikuombea, irudishe hiyo bahasha kwa ajili ya kazi ya Mungu. Amen. Tufanye haraka haraka. Tumesema hii ni sadaka ya wenye akili. Amen. Najua muda wenu umekwenda sana na tunawashukuru pia kwa uvumilivu, lakini na Mungu amesimamisha mvua, kwa hiyo tutarudi vizuri. Amen. Pastor, njoo umalizie vipengele viwili vilivyobaki ili tuwaruhusu hawa waende. Karibu Pastor.